لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, istahiki tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema ambayo kwamba Allah katupa, kwa kila neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katujalia. Ndugu katika imani, na kunasihi kadhalika nafsi yangu pia bitaqwallah, kumwogopa Mwenyezi Mungu, bitibai awamir, kwa kujaribu kufuata maamrisho zake, sirran kana au dhahira, iwe ni njia ya siri au njia ya wazi, wajitinabi nawahi, na kuepuka makatazo. Na haya mambo mawili ndio ukweli ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, kule mtu kuleta maamrisho ya Mwenyezi Mungu katika nafsi yake na kule mtu kuepuka yale makatazo kadri ya uwezo wake. Hii ndio ufupi kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu katika imani, ya kukumbushana ni mengi, lakini leo tutachukua baadhi za hadithi ambayo kwamba yatufungulia ibada nyingi, yatupatia ibada tofauti tofauti. Lau mtu atashikamana nayo atakuwa na thawabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, afdalul a'mali ila Allah, afdalul a'mali ila Allah, amali bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amali ni ile ibada, au kwa lugha nyingine tunasema afdalul a'mal, ibada bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi kama hizi zimekuja nyingi. Nyingine inasema salatu ala waqtiha, swala juu ya wakati wake, aljihadu fi sabilillah. Lakini leo tunachukua hadithi afdalul a'mal, ibada kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, idkhalu sururi ala qalbi mu'min, ni kuingiza furaha katika nyoyo ya mwenzako. Hii ni ibada kubwa sana. Idkhalu surur, unamfurahisha mtu, unatia furaha katika moyo wake. Hii ni ibada kubwa sana. Idkhalu surur ala almu'min. Mtu alikuwa na huzuni, ukakuja ukamuondoshea huzuni. Mtu alikuwa na dhiki, ukakuja ukamuondoshea dhiki. Mtu alikuwa amekumbwa na deni, ukakuja ukamsaidia. Idkhalu surur ala almu'min, ibada kubwa kabisa ni kumwingiza mtu furaha katika moyo wake. Kasauta auratahu, sawa umemstiri uchi wake. Alikuwa yuko katika hali ngumu, hana nguo, ukamchukulia nguo, ukamnunulia nguo, amepata furaha. Kasauta auratahu, umemstiri uchi wake, ni ibada kubwa sana mbele ya Allah. Au ashba'ta jaw'atahu, au umeondosha njaa lake. Alikuwa na njaa, hali yake ni ngumu, pesa kwake imetoweka, ipatikaniwi, yuko katika hali ya dhiki katika maisha. Wewe ukakuja ashba'ta jaw'atahu, Ukaondosha njaa lake, ukamfanya shibe, ukamwezesha kwa hiyo siku ashibe, akawa na furaha yeye na familia yake. Hii ni ibada kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au qadaita lahu hajatan, au umemtatulia haja zake. Alikuwa mwenyewe anataka kusafiri lakini ameshindwa. Alikuwa anataka kufanya jambo lakini ameshindwa. Qadaita lahu hajatan, umemkidhia, umemtekelezea haja yake. Ilikuwa na dharura. Hii ni amali kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni ibada ambayo kwamba yatoka kwa mtu yaenda kwa mtu mwingine. Idkhalu surur, kuingiza furaha katika moyo wa mwenzako, hata kucheka. Ukicheka mwenzako akafurahika, pia unaandikiwa thawabu. Mtume anasema atabassum fi wajhi akhika sadaqa, kusmile, kucheka kidogo katika uso ya mwenzako Muislamu ni sadaqa, yani waandikiwa thawabu juu ya hilo, kumfurahisha Muislamu mwenzako. Kama sharia imetukataza kuudhi watu, sharia imekataza kuudhi watu, usiudhi watu, usiwaudhi wenzako, usiwakere watu. Kadhalika kinyume chake, sharia yataka uwafurahishe watu wenzako, usiwaudhi, wapatie furaha. Kila apitaye na wewe azungumze mazuri kuhusu wewe. Kwa hivyo afdalul a'mal, ibada kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, idkhalu surur, kuingiza furaha kwa namna yoyote, ala almu'min, kwa mu'min, kasauta aurata, sawa umemvisha nguo, yani umemnunulia, au ashba'ta jaw'ata, au umeondosha njaa lake, au qadaita lahu haja, au umemkidhia haja yake. Yote ni katika amali kubwa. Tayib, An-Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam yaj'alu fi qimmati al-a'mali as-salihah. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi anaweka daraja ya juu ya ibada, qimmati al-a'mali as-salihah, daraja ya juu zaidi ya amali salihah. Wa fi qimmati al-a'mali al-maqbula 'inda Allah tabaraka wa ta'ala, na ile ibada iko juu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, idkhalu surur, kuingiza furaha katika moyo ya mwenzako. Tayeb. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja jambo munakara, ni chochote utakayomsaidia mwenzako Muislamu, si haya tu iliyotajwa, udhia yoyote, furaha aina yoyote, dhiki aina yoyote, ukamuondoshea Muislamu mwenzako, hiyo ni ibada kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume katika hadithi nyingine anasema habbu al-a'mali ila Allah, ibada yapendekezao zaidi kwa Mwenyezi Mungu, na akataja miongoni mwa hizo au takshifu anhu kurbatan, au unamuondoshia kurba. Kurba ni nini? Ni dhiki. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema man nafasa an muslim, mwenye kumuondoshea Muislamu mwenzake kurbatan, dhiki, min kurabi dunya, katika miongoni mwa dhiki za dunia, nafasa Allahu anhu, Mungu atamuondoshea kurbatan min kurabi yaumi alqiyama, dhiki miongoni mwa dhiki ya siku ya Kiyama, Allah anamuondoshea. Al-a'malu min jinsi al-amal, al-a'malu min jinsiha, ya mali yote unalipwa, aljazao min jinsi al-amal, malipo inafanana na ile vitendo vya ibada uliyofanya. Kwa hivyo kumuondoshea dhiki Muislamu. Au tatrudu anhu jaz'an, tatrudu anhu jaz'an, unamuondoshea tisho. Jaz'an ni neno Kiarabu, maana yake tisho. Yuko katika hali ya dhiki, deni au anataka kushikwa, wewe ukafanya njia yoyote ukazuia na ukaleta sulhu katika jamii kati ya hawa wawili hao. Jaz'an, unamuondosha hofu alikuwa naye. Ni ibada kubwa sana, kwa sababu yule alikuwa katika ndani ya makero. Saa hii makero kama yale imemuondokea, moyo wake imetulia, amerudi katika hali ya kawaida. Sasa wewe umemuondoshea jazaan, hofu, au taqdi anhu dainan, au ukamlipia deni. Deni ni dhiki, ukidaiwa duniani ni dhiki sana. Tayeb, wa dhakara Rasulu sallallahu alaihi wasallam amran adhima, Mtume akataja jambo kubwa, Lau taamala al-insanu fi ta'ammulan sahihan, lau mtu angezingatia kuzingatia kwa njia ya uzuri, la alima, angejua anna al-a'mala tatafawatu, ibada hizi ambazo kwamba tuliyatenda zinatofautiana daraja zake. Anna al-a'mala tatafawatu, hii ibada ambayo tunashikamana nayo haiko katika level moja. Ibada huwa zimepishana kwa mbali sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Ramadhani ikikuja, ibada zinakuwa kubwa, sababu zake zinakuwa kubwa ndani ya Ramadhani. Hiyo ni sizo Mungu ameweka Waislamu wavune thawabu ndani ya Ramadhani na watafute ofa ya kurudi peponi yaumul maadi, siku ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hali kadhalika hivi ibada zinatofautiana. Wa anna Allah jalla wa ala, na Mwenyezi Mungu lam yaj'al a'mali salih maqsura ala umuri bi'ainiha, na Mwenyezi Mungu hii ibada hajaifunga kwa milango moja. Lam yaj'alha maqsuratan, hajaifanya ni fupi, ala umuri bi'ainiha, kwa mambo fulani tu. Ibada ni kubwa, ibada ni kubwa. Lau mtu atafanya yote atakuwa na thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa hizo ndio yale ambayo kwamba tumeyataja: kuingiza furaha katika nyoyo ya Muislamu, kusitiri uchi wake, kumuondoshea njaa, kumuondoshea babaiko, kukidhi haja zake. Yote haya ni ibada kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa inma ja'ala alkhaira sha'i'an, Mwenyezi Mungu amefanya jambo la khairi sha'i'an ni kubwa, fil a'mali albirri was-salah, katika amali nzuri na wema. Mwenyezi Mungu amefungua milango yake. Jaa rajul, kuna mtu amekuja ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume, faqala, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ayun nasi ahabbu ila Allah, ayun nasi ahabbu ila Allah, mtu gani, watu sampuli gani wanaopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Ayun nas, watu sampuli gani, ahabbu ila Allah, Mungu anawapenda zaidi. Wa ayul a'mali ahabbu ila Allah, na ibada gani, amali gani Mungu anapenda zaidi? Unaona, anauliza ni watu gani ambao kwamba Mungu anawatambua na kuwapenda, na ibada gani Mungu anaitambua na kuipenda. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema ahabbu nnas ila Allahi anfa'uhum linnas, mtu zaidi anaopendekeza kwa Mwenyezi Mungu ni yule ana manufaa kwa jamii, yaani jamii inafaidika na yeye sana kuliko ile ibada ya nafsi yake. Anfa'uhum linnasi, yule ambao kwamba ana manufaa kwa jamii, watu wanafaidika na yeye, huyu ni mtu ambaye kwamba Mungu anamtambua. Ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, mtu ambaye kwamba Mungu kampenda sana, anfa'uhum linnas, ni yule ambaye kwamba anashughulikia watu, anawasaidia watu, watu wana manufaa kwake yeye, wakimuona wanamtambua. Wa ahabbu al-a'mali ila Allahi azza wa jalla, na ibada ambayo yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni mtu gani? Ni ibada aina gani? Sururu, ni furaha, tudkhiluhu ala muslim, ni furaha ambayo kwamba wewe wampatie ndugu Muislamu. Kwa hivyo unaona, yule anayetambuka zaidi kwa Mwenyezi Mungu, anayetambulika zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba anafanya ibada kama hii, kazi yake ni kusaidia watu. Wa habbu al-amali ila Allah, na ibada yapendekezao zaidi kwa Mwenyezi Mungu, sururu, ni furaha, tudkhilu ala muslim, ambao wewe uingiza kwa nyoyo ya Muislamu. Takshifu anhu kurbatan, mnamuondoshia dhiki yake, au takdi anhu dainan, au wamlipia deni yake, au tatruda anhu ju'an, au wamuondoshia njaa. Ni amali kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii amali yapendekeza zaidi na yule mtu ambaye kwamba anazunguka katika jamii na kufanya kazi kama hii, yeye anapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu na Mungu anamtambua zaidi. Kwa ajili gani? Yeye kazi yake ni ibada ambayo kwamba ni nzito, na ibada kama hii ni kubwa, kwa sababu watoa kitu watatua shida ya mwenzako, kuingiza furaha kwa maneno na vitendo.
Mtu ako na dhiki, wamuondoshea dhiki yake kupitia pesa. Mtu ako na njaa, wamnunulia, wamuondoshea njaa kumnunulia chakula. Mtu ako na deni, wamlipia. Hata kama hauwezi, unafanya njia mpaka alipiwe deni lake. Hauwezi kumsaidia, lakini wafanya njia mpaka aisaidike. Hii ndio misingi ya Uislamu kwamba jamii yatakaishi juu yake. Uislamu yatuamrisha wataawan, tusaidianeni alal birri, juu ya wema, juu ya mambo mazuri, wataqwa, na juu ya uchaji Mungu. Watu wasaidiane kwa njia kama hii, wasaidiane kwa lengo ya kuondosha dhiki katika jamii, watu wote wa furaha, wakuwe na furaha. Ndio kuangalia Uislamu imeleta mambo mengi, imeleta kitu inaitwa sadaka. Sadaka nini? Ni kitu kidogo yatoka kwa mtu mwenye uwezo kwenda kwa yule mtu ambaye kwamba yuko chini kimaisha. Kuna zakatul fitri. Hii zaka maana yake nini? Ni kitu inatoka kwa yule mtu ana uwezo inaenda kwa nani? Kwa yule ambaye kwamba hana uwezo. Kuna zakatul mawash, kuna zaka za mifugo kwa wale ambao kwamba wana uwezo ya mifugo, wanatoa kitu wanapeleka kwa wale ambao kwamba wako chini kimaisha. Kuna zakatul hubub, kuna zaka za mimea, wale ambao kwamba wamefaidika wanatoa kitu kwa shamba zao wanapeleka kwa nani? Wale ambao kwamba hawana uwezo. Yote hii sheria inatuamrisha tufanye. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kuweka sawa mujtama, watu wote waishi ni kwa njia ya kupendana. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, nahnu qasamna ma'ishatahum fil hayati dunya. Allah anasema sisi tumegawanya maisha ya kila mtu hapa duniani. Nahnu qasamna ma'ishatahu fil hayati dunya, maisha yetu Mwenyezi Mungu agawanya. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin, wengine tukawainua kimaisha. Rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin, wengine tukawainua kimaisha na wengine tukawarejesha chini kimaisha. Kwa ajili gani? Liyatakhidha ba'dhuhum ba'dan sukhriya, ili watu wapate kuhudumiana, ili wapate watu sukhuria, kuhudumiana. Sukhriya maana yake ni udhalilifu, lakini maana yake ni kutumiana. Wewe mwenye uwezo unamtumia yule ambaye hana uwezo, unampatia kazi, unamlipa, unamweka sehemu, unamlipa. Lakini lao watu wote wangekuwa level moja katika utajiri, watu hawangesaidiana, kazi nyingi ingesimama. Lakini Mwenyezi Mungu akagawanya. Kwa hivyo na yule ambaye kwamba anapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba anasimama usiku na mchana kukidhi haja za watu na kuondosha dhiki za watu. Wayaqulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema wala an amshia ma akhin fi haja, wala an amshia ma akhin fi haja ahabbu ilayya min an a'taqifa fi hadha almasjid shahra. Mtume anasema mimi nitoke na ndugu yangu Muislamu. Mimi Mtume anasema yeye atoke na ndugu yake Muislamu fi hajatin, kwenda kutatua dhiki za watu, kwenda kusaidia watu. Anasema ahabbu ilayya, jambo kama lile la pendekeza zaidi kwake yeye, min an a'takifa fi hadha almasjid, kuliko nikae itikafu katika hii msikiti shahra, mwezi mmoja. Mtume kule kutoka kwenda kusaidia watu anaona ni bora zaidi na ndugu yake Muislamu ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko akae ndani ya msikiti yake mwezi mmoja akikaa itikafu akifanya sampuli za ibada. Lakini kule kutoka tu ni bora zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote yatufaidisha kwamba Muislamu yafaa awe na fikra juu ya kusaidia wenzako, yafaa uwe na mawazo juu ya mwenzako, yafaa uwe na mawazo juu ya jirani yako, yafaa uwe na mawazo juu ya familia yako, yafaa uwe na mawazo juu ya kijiji yako mzima, yafaa uwe na mawazo juu ya nchi yako yote, namna gani watu watakutoka katika shida na wataishi katika hali nzuri. Hii ndio fikra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuita Aba Dharr al-Ghifari, anamwambia ya Aba Dharr al-Ghifari, ewe Aba Dharr, idha tabakhta marqatan, ukipika mchuzi, ukipika nini? Mchuzi, fa akthir maa, zidisha maji. Ukipiga kitoweo, Ukipika kitoweo chako, mboga yako ukipika, faakthir maa, zidisha maji yake. Kisha baadaye ufanye nini? Wataahada la jirani, ita jirani yako, usikule peke yako. Ita jirani yako, hakikisha amepata kitu, ima umemgawanyia mboga au amekuja amekula kwako, usiwe wewe ni mwenye kutaka. Na katika ukamilifu ya imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema an tuhibba li akhika li nafsik ma tuhibbu li nafsik, umpendee ndugu wako Muislamu yale jambo ambalo kwamba wewe mwenyewe unajipendea. Hii ndio ukamilifu ya imani. Ikiwa imani yako iko katika hiyo daraja, ujue imani yako imekamilika. Wewe wamtakia mtu mwenzako kile ambacho unajitakia wewe mwenyewe. Wewe inahitaji, lakini wewe waitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii yote ni ibada kubwa sana. Kwa hivyo sheria inatuamrisha tusaidiane, sheria inatuamrisha tupendane, sheria inatuamrisha wale maskini na mafukara tuangalie, maana yake wako chini yetu. Allah anasema araita alladhi, je, umemwona yule ambao kwamba yukadhibu bidin, anakanusha dini, fadhalika, huyo ndio ambao kwamba yad'u yatim, anawanyima mayatima. Yad'u alyatim, anawanyima mayatima, anawapunja mayatima na kuwakanyagia. Wala yahudu, wala hahimizi jamii ala taami almiskin, juu ya kulisha maskini. Unaona, Allah anasema wala yahudu, wala hawahimizani, hawahimizi ala taami almiskin, juu ya kusaidia maskini. Wala yahudu ala taami almiskin. Kisha Allah anasema fawailun lilmusallina, pia adhabu kali ni ya wale ambao kwamba wenye kusali, alladhina hum, wale ambao kwamba an salatihim sahuna, swala zao wanajisahawisha, wanaswali vile wanavyotaka. Alladhina hum, wale ambao kwamba yurauna, wanaposwali wanajionyesha. Kisha mwisho akarudi pale pale, wayamnauna almaun, wanakataza vitu vya nyumbani. Almaun ni vitu vya nyumbani. Yamnauna almaun, wanakataza vitu vya majumbani kama chumvi, kama sukari, yani haja kidogo kidogo, yale majirani wanaitishana, watu wengine wanazuia. Sasa Allah anasema yule mwenye kunyima yatima, yeye hakuna sifa kama hii. Yamnauna almauna, wanakataza vitu vya nyumbani, vitu vidogo vidogo. Mtu anakuambia unga yangu imepunguka, hebu niongeze. Nakwambia sukari yangu imeishia, hebu niangalie. Nafaa bibi yako pia umueleze. Ajaribu kusaidia maskini. Kutoa ndani yake kuna baraka. Baraka maana yake nini? Ni aziada, unazidishiwa. Allah anakuzidishia, lakini mpaka wewe uwe ni mtu ambaye kwamba uko tayari kusaidia watu. Mtume anasema ahabbu al-a'mali ila Allah, ibada yapendekezao zaidi kwa Mwenyezi Mungu sururu, ni furaha ambayo kwamba waingiza katika nyoyo ya Muislamu. Au takshifu anhu kurbata, au unamuondoshea dhiki, au tatruda anhu jaz'an, au unamuondoshea babaiko dhiki na hofu, au taqdi anhu dainan, au umlipia deni yake. Tayeb. Katika jambo lingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waman kadhama ghaidhahu, yule ambaye anaficha hasira zake. Ni ibada kubwa, ujue unazuia hasira zako. Walau shaa yamdiahu Allah, hiyo hasira yako lao ungetaka kupitisha ungepitisha, yaani lao ungetaka kutenda ungetenda, lakini umezuia. Mtu unaweza ukampiga, unaweza ukamweka ndani, unaweza ukamfanya lolote, unaona eh? Lakini man katama ghaidha, amekuudhi sasa, ukazuia hasira yako. Ni hasira aina gani? Walau shaa amadahu ayumdia Allah, hiyo hasira yako wewe kama ungetaka kuipitisha hiyo hasira yako ingepita, ungevunja vunja mtu na ungemlipa, ungemweka ndani na hakuna kitu. Yaani wewe uko juu yake mara kadhaa na amekuudhi mtu kama huyo, lakini wewe ukazuia ile hasira yako. Allah anasema madha Allahu mala Allahu qalbahu nuran yawm alqiyama, mtu kama huyu Mwenyezi Mungu atajaza nuru, mwangaza katika nyoyo wake.
Mala Allahu qalbahu yawm al-qiyama ridha, Allah atajaza katika moyo wake ridha, kuridhika. Wa masha ma akhi fi hajati, na mwenye kutembea na ndugu yake Muislamu lengo lake ni kutatua shida za watu, hata yuqdhiya lahu, mpaka akaenda akamtatulia yule ndugu yake shida yake. Thabbata Allahu qadamaihi yawma tazullu al-aqdam, Allah subhanahu wa ta'ala ataweka sawa miguu yake mawili siku ya Kiyama, wakati miguu za watu siku ya Kiyama itakuwa katika hali ya mtelezo, lakini yeye hatatelezeka. Thabata, Allah ataikitisha juu ya ardhi, haitakuwa kuteleza. Hii yote ni mtu jambo anawacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na anawacha kwa ajili ya mtu kama yule, kwa ajili ya kuangalia watoto wake na familia yake. Tayeb, ndugu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya ni bora kubwa mtu kutoka yeye na ndugu yake kwa ajili ya kwenda kutatua shida za watu, ni bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko yule mtu ambaye kwamba anakaa msikitini, anakaa itikafu. Pamoja kwamba itikafu ni bora, lakini tumesema kwamba al-a'malu tatafawatu, amal zinazidiana daraja mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo ndio bora zaidi. Kwa ajili gani? Wanasema wanazuoni, hiyo ni ibadatu mutaaddia, ni ibada inatoka kwako inaenda kwa mwingine. Lakini kule kukaa msikitini ni ibadatu nafsia, faida yake yarudi kwako wewe peke yake. Kwa hivyo yule ametoka, yeye amekuzidi thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, Mtume sallallahu alaihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kusaidiana mara nyingi anatuhimiza, anatuambia je, anatupatia fikra. Allah anatuambia inna rabbaka labil mirsad, inna rabbaka labil mirsad. Mwenyezi Mungu ana maaskari wengi. Al-mirsad ni mtego. Inna rabbaka labil mirsad, Mwenyezi Mungu ana mtego nyingi sana. Fa amma al-insanu, mwanadamu, idha mabtalahu, Allah akimpatia mitihani, fa akramahu, akamkirimu na akamneemesha, fayaqulu rabbi akrama, anasema Allah kanikirimu. Hii ni mitihani ujue. Allah anakupa tu, anakupa tu, anakupa tu. Wenzako hapo wana haswa na kusota tu, wewe unasema rabbi akramani, Mungu Bwana amenitukuza na akanitambua. Wa amma idha mabtalahu, lakini akimpatia mitihani, faqadara alayhi rizqa, akambania riziki yake ya siku moja. Faqadara alayhi rizqa, akamfinyia riziki yake ya siku moja. Kila siku anapata ujue miaka 80, miaka 20, lakini siku moja imekuwa gumu kupata. Faqadara alayhi rizqa, akamfinyia riziki yake ya siku moja. Mwanadamu sahihi huyo atageuka, fayaqulu rabbi ahana, anasema Mungu amenidharau. Mungu amenifanya nini? Amenidharau. Hajakumbuka hiyo miaka 20 alikuwa hajakosa usiku na mchana. Leo qadara alayhi rizqahu, amempunja, ameumbania katika riziki yake. Fayaqulu rabbi ahana, anasema Allah amenidharau. Lakini Allah amemjibu, amemwambia nini? Kalla, komeka. Kalla, komeka. Bal la tukrimuna alyatima, nimekufinya katika riziki yako. Tabia yenu nyinyi, la tukrimuna alyatim, hamuwakirimu mayatima, hamuwahimizi kusaidiana juu ya mayatima. Wala tahaduna, wala hamuhimizani ala taami almiskin, juu ya kusaidia miskini hamuhimizani. Kule Allah anasema wala yahuddu, ametaja mtu mmoja. Hapa anasema wala tahaduna, wala hamuhimizani ala taami almiskin, juu ya kusaidia miskini. Ni ibada kubwa sana ujue, kusaidiana ni ibada kubwa sana, ni ahabbu al-a'mali ila Allah, ni ibada ambayo kwamba Allah anapendekeza zaidi, na mtu ambaye kwamba anapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu, anfa'uhum linnas, ni yule ambaye kwamba ana manufaa kwa watu. Wala tahaduna ala ta'ami miskin wa ta'kuluna turatha, na mnapenda kula mali ya mirathi, mali ya mirathi mnapenda kula sana, akla lamma, kula sana. Watuhibbuna almala, na mnapenda mali hubban jamma, kupenda sana. Kalla, basi komekeni. Idha dukkat al-ardu dakkan dakka, inapogongwa ardhi kugongwa, hiyo ni siku ya Kiyama imeshasimama. Hali ya watu itakuwa ni nzito. Kwa hivyo ni misingi, ndugu katika imani, sheria yatuamrisha kusaidiana, sheria yatuamrisha tuangalie wale wanyonge.
Sharia inatuamrisha familia itizamane. Sharia inatuamrisha sisi tupendane na tuishi kwa misingi ya kupendana. Yale sababu za chuki na bughdha yote yawache. Wacha sababu ya bughdha na chuki, wacha. Wachukia mtu kwa sababu gani? Yeye anatembea anatafuta maisha yake, wewe watembea watafuta maisha yako. Ya nini kuchukiana? Hakuna haja. Watu wapendane kwa misingi ya dini, na wala watu wasiwachane kwa misingi ya siasa. Siasa shay'un yati, shay'un tati wa tamur. Siasa ni kitu inakuja inapita. Wa anta ma akhika tabqa hunaka, wewe na ndugu wako mtabaki pale. Kwa hivyo kila mtu ajue position yake na muheshimiane, imeisha. Lakini leo siasa yetu sisi ni siasa ambayo kwamba haitusaidii. Mtu anachukiana kwa siasa, kwa ajili ya siasa. Tusichukiane. Kwa siasa basi wewe support unataka, yule support unataka, lakini lazima tuwe na lengo. Lengo la siasa ni kupata kiti, si kusapoti watu. Sasa lazima uwe na mawazo, mimi kwa nini napiga? Wewe wapiga kwa ajili ya jamii. Hii yote ni msaada ujue. Mkipitisha mtu mmoja mzuri, nyote mtakuwa katika hali nzuri. Kiamani, mtakuwa na amani, uchumi itakuja juu, faida mtapata. Lakini tusichukiane. Ukiwa na maoni kinyume na mtu mwingine ni sawa, isiwe ni sababu ya bughdha, watu wanachukiana mpaka wasaidiani, mpaka wasemeshani kwa ajili ya mambo ambayo kwamba inakuja inapita. Sisi ni Waislamu. Mtume anasema almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu wake Muislamu. La yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yakhdhuluhu, wala hamkhalifu, yani hamutii, hamwachi katika shida. Wache ndugu wako Muislamu katika shida. Kwa hivyo sisi ni Waislamu, tuishi kwa Uislamu na tuwe na misingi ya kupendana, tuangalie wanyonge zetu, tuangalie wale ambao wako katika hali ngumu kimaisha, uwe na mawazo juu yao, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na plani juu yako, kwa sababu wewe una mawazo juu ya watu wanyonge, na Mungu pia hawezi akawacha. Haiwezi hiyo fikra yako kabisa hivi hivi. Allahumma alhaqa warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ibadallah, sallu ala nabiyyikum fa inna Allaha amarakum bis salati alayhi wa qala ta'ala mukhbiran wa alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa radiyallahu an sahabati rasulillahi ajma'in, la siyama minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i wal amwat. Allahumma ighfir lana dhunubana wastur lana uyubana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Aqim as-salat.